Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni mtumishi Givan Nyange ambaye amewaletea neno kutoka katika Marko mlango wa 10, tuanzie mstari wa 2 hadi wa 16. Neno hili kwa wewe kulisoma mtazamaji mwenzangu, utasoma katika Marko vile nilivyosema, Marko mlango wa 10 kifungu cha kwanza hadi cha 16, ni kuhusu mambo ya talaka, ambaye mwalimu aliyekuwa akipeana ujumbe huu kwa Mafarisayo walipomuuliza jambo hili kuhusu talaka. Talaka, maana talaka ni idhini ya kisheria ya mume na mke kuachana. Lakini sasa Yesu alipoulizwa kuhusu mambo ya talaka, kujibu kwake alipojibu wa Mafarisayo ni kwamba waliwekewa hali hiyo ya talaka na mtumishi Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Lakini Mungu hakuweka mambo ya talaka. Maana kwanza mwanzo wa dunia ama mwanzo wa misingi ya dunia, Mungu aliweka mwanamke na mwanamume wawe pamoja. Mwanamume ndiye aliye kwanza kuumbwa na mwanamke akawa wa pili. Kwa hivyo Mungu alipoona mwanamume amekuwa kwamba yuko upweke, ndiye akamuumbia mwanamke ili wawe watu wawili, ili wakaweze kuwa katika hali ya kujaza ulimwengu. Tunaona ya kwamba hali hii iliwafarakanisha hata pia na wanafunzi wake. Na walipoachana na Mafarisayo, wanafunzi nao walianza kuanza kumuuliza maswali hayo ya talaka. Lakini angalia vile pale mbele vile alivyowajibu katika mwisho mwisho wa injili yake hapo mstari wa 16 akisema ya kwamba amini nawaambia, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa katika ufalme wa mbinguni. Hivyo ni kusema ya kwamba tunapokuwa tuko katika hali ya ndoa, tusilete farakano katikati yetu na kusema tunaachana. Hiyo haimpendezi Mungu, kwa sababu Mungu hapendi talaka. Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba ni mimi na wewe tuhakikishe ya kwamba tumekaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Tuombe Mungu atuwezeshe kuweka ahadi za tangu mwanzo na wakumba ulimwengu kama Yesu alivyowakumbusha Mafarisayo. Tena ya pili ya kwamba tuombe Mungu atuwezeshe kulinda kiapo kilicho hapa kwenye madhabahu ya Bwana mbele ya waumini wote. Maana wakati tulipokuwa tunasema kwamba tumeoana, waumini walisema amen. Amen maana yake ni na iwe hivyo. Kwa hivyo ilikubalika. Kwa hivyo kwa nini tena tuanze kuingia katika hali ya kuweza kuachana? Bwana hakubali hilo. Hebu tulio katika ndoa tupeane mfano mzuri wa uvumilivu na ustahimilivu, ili wanaoingia katika ndoa wapate tumaini la kuweza kuingia bila kuwa na matatizo yoyote. Pia katika ndoa kuna majaribu, majaribu ni mengi katika ndoa, lakini tukimtegemea Mungu aliyetuanzishia tangu mwanzo wa Adam na Eve, basi tutashinda na tufikie ufalme wa mbingu. Tuwe pia watu wa kusamehe na kusahau makosa tunapofarakana katika ndoa zetu. Mfano wa watoto wadogo, wakati mwingi mtoto mdogo unapomkosea ama anapokuwa amekosa na adhibiwe, huwa wakati mwingi haweki jambo lile katika moyo wake, kusahau. Hivyo amesahau, na sisi tu watu wa kusahau. Tunapokosana tuwe watu wa kusameheana ili Mungu aliye juu apate kutusamehe na sisi. Kwa hivyo mimi na wewe ndugu, tuwe watu wa kuweza kujua kwamba mahusiano ya Mungu sio ati ya watu kuachana, bali ni kudumu kuendelea tuweke misingi ambayo Mungu alituwekea kwanza mwanzo. Ndiposa Yesu akafarakana na mambo ya kusema ya kwamba watu wawe katika hali ya kupeana talaka. Ni mimi na wewe tudumishe ndoa zetu kwa kumtumainia Mungu. Na tena kila wakati tujue ya kwamba tunapofanya maamuzi katika kuoana, tufanye maamuzi tukijua ya kwamba ni wakati ulio mzuri na Mungu ameuweka. Tunapopata wake, wake ni vitu vyema katika maisha yetu. Apataye mke kama vile Methali amesema apata kitu chema. Na tena ukienda katika Methali 31 kuanzia hapo mstari wa 10 utapata ya kwamba mke ana faida nyingi katika ndoa. Kwa hivyo tuwachukulie ni watu wa muhimu katika maisha yetu. Mimi na wewe tuangalie, Bwana atusaidie, Mungu atusaidie, Kristo tutie nguvu ili tuweze kuendelea katika safari hii iliyo kweli ina misukosuko, ina milima na mabonde, lakini Mungu aliyeanzisha atatuwezesha ili tukaweze kukamilisha tukiwa watu wa kumpendeza Mungu. Ni mimi na wewe tuangalie tusije tukapata hali ya mtafaruku katika ndoa. Kwa hivyo tuchunge sana na Mungu atusaidie.
Asante kwa wakati huu, mtazamaji mwenzangu na msikilizaji mwenzangu. Mungu akujalie na Mungu akubariki. Uwe na Jumapili ya baraka, Jumapili ya amani. Mungu akusaidie. Na tuombe. Asante Mungu wa rehema kwa neno lako hili. Tujua kwamba Bwana mtumishi wako aliyesikia neno hili atakwenda kulifanyia kazi. Na hata Mungu amefunga tulivyosoma atakwenda kuvirudia Bwana ili aweze kupata ufahamu. Kwa Kristo tunaomba tushukuru tukiamini. Amen.